Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao hii ya kijamii, ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia, tumekutana tena hapa katika mwendelezo wa vipindi vyetu Tiba kwa Jamii ama Tiba Mtaani Kwako. Siku ya jana Maalim Shabani alikuwa mtaani eneo la Temeke pale Mtoni kwa Kindande, ambapo alifika katika kijiwe kimoja hivi, kijiwe maarufu kabisa cha madereva wa bodaboda. Akiwa katika eneo lile, yaliyojitokeza pale ni makubwa mengi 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 mno. Nisimruhusu kwanza yeye mwenyewe kuongea, labda nikuache kwanza mtazamaji uangalie kile ambacho kimefanyika tu kwa uchache, halafu nitarudi kuendelea tena kuongea na wewe. Fuatilia hili mtazamaji ambaye unafuatilia mitandao hii ya kijamii.
Hatuchagui Muislamu, hatuchagui Mkristo wala sio kwa dini. Hii ni tiba ya kijamii. Sasa bila kuwapotezea muda, kama kuna mtu kweli macho yanamsumbua, huwa yanamuuma, tutakufanyia dua, tutakupa na haya maji, tutakuwekea, yatapoa sasa hivi. Sisi
Kwa mfano Sheikh, unaona simu yangu mimi nikitaka kusoma message ngoma iwe hapa.
ukitaka kusoma message mpaka uwe hapo, ina maana hapo message husomi shekhe, au ndio iko kwa mbali kwa usiku?
Kwa muda huu, kwa usiku.
Hapa sasa hivi
Sasa hivi kidogo alhamdulillah, lakini kiingia kiza
usomi ndio mpaka uweke mbali,
mpaka niweke mbali ili
na hapo unasoma clear kabisa.
yaani hapa sijatimua message na message kuna muda mwingine.
Hebu iwashe kwanza message kidogo. Nenda kwenye message.
Tuangalie sitapata kusoma.
Ehe.
Unaona kama hivi hapa kidogo nayaona.
Hapo unayaona. Sogeza karibu hayo madu.
Hapa karibu mtihani.
Hapo uyaoni.
Hapa mtihani.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Hemu atazama tena hiyo, umesogeza karibu simu yako.
Hapa kidogo alhamdulillah.
Unayaona? Ndugu zanguni, haya majambo sio kwamba tukiwaambia huduma kwa jamii ni usanii. Hii nimempa kama advertise, na ndio maana sisi hatuchagui mtu, hatuchagui rangi, hatuchagui mtu design yoyote, sampuli yoyote. Mshanifahamu? Na hii ni tiba kwa jamii. Ndio maana tukasema mtu mwenye jambo lolote, mwanzo unaitwa nani? Maana hata jina Hamisi.
Mimi naitwa Hamisi.
Mimi bila shaka nimeshajitambulisha. Ulikokusogeza kama hivi karibu ulikopo unasikia kwa mtihani.
Mtihani kwa.
Tunataka tuyashughulikie insha Allah taala haya macho. Ukiweka hapa usome clear kabisa message. Sawa? Sasa Sheikh Hamisi wapi?
Yupo jina langu.
Kumbe wajina wako. Hebu nishikilie kidogo au shehe nishikilie hapa kidogo. Tutashughulikia haya macho insha Allah taala. Angalia hivi juu. Na haya maji yatakuwa ndio zawadi yako. Shikilie kidogo. Wewe siogope, haya maji bana yamefanywa dua tu basi. Haya, rudisha humu humu. Fumba tu macho yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Hebu sogeza simu yako, ifungue, uiangalie. Je, hali ikoje? Alafu utuambie, yani hii ni huduma ya papo kwa papo biidhnillahi alkarim. Uisogeze karibu, utuambie, je, message unazionaje sasa hivi? Sawa na mwanzo? Maana mwanzo ulikuwa mpaka weke mbali. Hem, tuambie sasa hivi shekhe.
Hapa sasa hivi naona kidogo vizuri.
Safi, unaona? Mashallah. Ndugu zangu ni watazamaji kokote pale mlipo duniani, Sheikh Hamisi alikuwa haoni message vizuri mpaka aweke simu mbali. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tumemsomea dua, na haya ni maushifa tutakupa shekhe.
Naam.
Endelea kutia kwenye macho asubuhi jioni, asubuhi jioni, shekhe, hali itapotea. Na si macho tu, hata kama kingelikopo kichwa, kwa idhini ya Allah hicho kichwa kingepoa sasa hivi biidhnillahi alkarim. Sawa shekhe? Au kichwa shekhe? Mashallah. Sio kwake na wewe pia. Shekhe Hamisi, haya maji nikueleze kitu kingine miongoni mwa faida zake.
Naam.
Haya maji shekhe, unaweza ukayakata nusu ukayatia kwenye ndoo na maji mengine. Shekhe, chukua oga kwa nia yako yoyote unayojua wewe, hata mambo ya kimaisha unajua, chukua yale maji shetia kwenye ndoo.
Na mimi si dereva wa bajaji.
Ile bajaji yako, chukua haya maji shekhe, itie kwenye ndoo maji ya lita 10, ioshe bajaji yako yote, ukitia na haya maji ya dua, Utaona Mwenyezi Mungu atakavyokushika mkono. Hii si kwa pesa na ni bure, na wala hatutakwambia bana shehe tunaondoka tugee mafuta.
Basi inshallah.
Hapana, hii usio tunajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya waja wa Allah. Mwenyezi Mungu atufanyie uwepesi. Naam shekhe.
Mimi nashukuru.
Ehe, wewe nini?
Mimi hapa kichwa.
Kichwa. Shekhe, sasa hivi kichwa kinakuuma? Kinauma kabisa. Unaitwa nani shekhe?
Faridi Juma.
Faridi Juma. Hapa panaitwaje umesema? Kwaitwa?
Wakindande.
Kwa Kindande, Mtoni kwa Kindande. Mashallah, ndugu yangu mtazamaji, tuko Mtoni kwa Kindande. Mimi ni Maalim Shaban. Shekhe wetu anaitwa Shekhe Hamisi. Na Shekhe Faridi, yule bwana aliondoka ndo Hamisi, nachanganya majina, mashallah.
Sheikh Faridi.
Kichwa anasema kinamuuma sasa hivi, na insha Allahu taala kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hichi kichwa kitakuwa kenye kuisha maumivu sasa hivi biidhnillahil karim. Huyu bwana atakuwepo amepoa. Sheikh Hamisi, unanifahamu? Sheikh nani? Sheikh Faridi,
Faridi. Mimi nakufahamu kwa kuniona kwenye ma TV, kwenye mtandao.
kwa kuniona kwenye mtandao. Mashallah, barakallahu fik. Sasa leo umenikuta mubashara moja kwa moja, na hii ni bahati, na ndio maana kwa baraka mimi huwa nawaambiaga hata ndugu zangu, sisi huwa hatuangalii kijiwe special. Tungekuta hapa pale amepakipaki kidogo magari mazuri mazuri, tukasema twende pale, au sivyo? Lakini sisi ni kokote. Haya, tunakusomea maneno ya Allah na hichi kichwa kitapoa sasa hivi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bwana Hamisi, naomba nikuulize, kile kichwa kilikopo kinauma sasa hivi bado kinauma?
Kiume.
Ah, Bwana Faridi, nachanganya maneno nimemzoea. Akiumi?
Akiume.
Kweli wewe bwana, usitudanganye bwana.
Kweli.
Watukufu wa Islamu, hii sio usharifu wala sio karama wala sio uwalii. Hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine atajiuliza, Sheikh asema tu bismillahir rahmanir rahim, imekuwaje? Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka wote angetumilikisha nyumba kama hizi sote sisi. Lakini angalia, wengine hatuna, wengine tumepanga, wengine tuna bodaboda za kwetu, wengine hatuna, wengine wana magari. Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa bwana Shekhe? Na kuuliza tena kwa mara nyingine, kichwa bado chauma kabisa?
Kichwa kiume.
Hata kama kinauma kwa mbali, we niambie.
Akiume hapa.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na akujalie hichi kichwa kisirudi tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Shekhe, yale maji yapo wapi? Leta maji. Haya Shekhe, haya nakupa ni ziada. Asubuhi ukiamka, chukua paka kichwa kizima, chukua haya maji vifuniko vitatu, kunywa, mengine paka kichwa kizima, mengine weka kwenye macho. Lakini sasa ukiweka kwenye macho utajiuliza, mimi naumwa kichwa, shemba ananiambia niweke kwenye macho, ila we weka. Inshallah taala hicho kichwa hakitarudi tena biidhnillahil karim. Wewe utakuwa sio mgonjwa wa kichwa, na bila shaka ushamaliza vidonge, mara unakula kula vidonge mara kwa mara, lakini hakisikii. Hauna mashallah, shehe bwana, vidonge hivi katoa kumeza, lakini kichwa hakisikii. Maana niko na kizungumzia kitu kumbe ndo ambacho yeye anakitumia. Hivi ni vidonge alikopo amemeza kwa ajili ya kichwa na hakijapoa. Kwa idhini ya Allah sisi tumemsomea bismillahi moja na kichwa kimepoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tutakuongezea tena maneno haya ya Allah kikome kabisa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi Sheikh Farid Walidi Khalidi Faridi, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Sheikh ulisema nini? Macho sio? Waitwa nani? Unaitwa Muhammad. Muhammad, jina la mtume hilo Sheikh. Mashallah, macho yanafanyaje Sheikh?
Macho yani asubuhi, yani ile kitendo cha kuamka nikiangalia jua yanauma, nilikuwa nawasha hata hapa nikikaa kazi nafanya kwa ugumu.
Kiza. Yanauma kabisa. Kwa ugumu. Hapo sasa hivi yanauma?
Hapa sasa ndo kama unavyoona tunavyoyafinya finya.
Unafinya finya hivi kidogo.
Wake sio kama ya asubuhi nikiamka.
Sasa hivi kidogo imepungua. Basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allahu Taala, kwa baraka ya Qur'ani na utukufu wa kitabu chetu, haya macho hata uko kwa mbali mbali, insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atakuponya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya, hebu tuambie ile hali ya kuisikilizia sikilizia kwa mbali, je, ikoje?
Hamna.
Hata ile ya kuchona chona kwa chini kidogo. Hamna. Shenani unaitwa? Muhammad. Jina la mtume wetu kipenzi. Wewe bwana tuambie kweli shekhe, nakuuliza tena kwa mara ya pili, ile hali ipo?
Tofauti na mwanzo, yani hamna kabisa.
Yaani hamna kabisa. Mashallah, ndugu yangu mtazamaji, huu si usharifu wala si karama wala si wali.
Wali anamjua mwenye Allah na sharifu anamjua Mwenyezi Mungu. Mimi nasema hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu Bwana Muhammad macho yanakuwa yanamuuma, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tumemsomea bismillah mara tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemshika mkono. Sisi tunataka tukiondoka hapa ili tatizo likome kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Shelete ya maji. Jamani, maji tutagawa matatu. Sisi kila kijiwe tunagawa maji matatu. Wengine tutawasomea kama mtakuwa na majambo, maji tutatoa matatu kwa sababu tuna maji 20. Ina maana tutaka tugawe vikao vingapi? 20 gawanya kwa tatu tutapata ngapi? Siangalia juu kidogo. Usiogope. Kaa hivyo hivyo.
Uko mwoga kwenye maji. Maji hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya rabbi ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ash-shifa min 'indika, ishfi 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Shekhe, fungua macho yako. Hebu angalia hata kwa kule nuru ikoje.
Fungua furu hiyo. Fungue furu.
Yapo sawa. Wapenzi watazamaji kokote pale mlipo, tumemsomea maneno ya Mwenyezi Mungu. Tumekuja hapa mtoni kwa Kindande, tumekuja kwa ndugu zetu hawa. Kuna madereva wa bajaji, madereva hawa ni wa bodaboda. Walillahi alhamdu. Tumesimama lengo tuwasomee maneno ya Mwenyezi Mungu na wapoe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na wote tuliwasomea Allah kawashika mkono, wamepoa. Tunarudia tena, si usharifu, si karama, wala si wali, ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, sisi tunawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Sheikh, haya endelea kupaka kwenye kichwa kizima, na mengine utakuwa unaweka kwenye macho asubuhi, mengine weka jioni, vifuniko vitatu kunywa. Mengine unaweza ukachanganya na maji mengine kidogo ukaoga pia. Haya maushifa yanaondosha nuksi, yanaondosha mpaka hasadi. Haya maushifa ni kiboko mpaka kwa wanga, shekhe. Haya maushifa, mshanifahamu vizuri eh? Wewe rasia hata mle ndani mwako shekhe, hata kama unasikia kuna mapaka ya ajabu ajabu na mapaka, unajua kuna mapanya mengine hayasikii sumu, hayasikii mtego shekhe. Wewe tega utakavyotega, weka sumu utakavyoweka, hawali. Umeshanifahamu eh? Mipaka ya mipanya ya miuzauza ile, mara imekutafuna kwenye kisigino, mara sijui imeingia ndani ya neti. Sasa paka panya anaingiaje kwenye ndani ya neti? Mwenyezi Mungu atustiri. Wewe mwagia haya maji ndani mwako, kama ni chumbani kwako umepanga, rashia mle ndani, inshallah Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na kila aina ya shari. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Tuko leo kwa ajili ya huduma kwa jamii na tupo na ndugu zetu hapa. Sisi hatuna la ziada mpaka kwa sasa, tunasema assalamu alaikum. Au kuna mwingine jamani? Ala, subhanallah. No hata kumaliza kumbe, afu huyu ndo alonipokea sasa. Shekhe nini shekhe? Sisi tuna dua moja insha Allahu taala. Hii dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia haya majambo. Shekhe ambaye uliotupokea walilahi alhamdu, umesema nini? Macho. Macho yanakuwa yanafanyaje?
Yanauma sana kukiamka asubuhi ukiangalia huoni mbali sana.
Uoni mbali sana. Hiyo hali sasa hivi unayo hapo au ipo kwa mbali?
Hapa kidogo.
Inshallah taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya Qur'ani, hiyo hali shekhe itakuondoka sasa hivi. Sisi tukiondoka tutakuacha ukiwa mzima kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Kisha tutaomba dua ya pamoja kama shekhe alivyosema, masala ya riziki tutaomba kwa ajili kama kuna chuma, maana kuna chuma ulete shekhe sasa hivi. Yaani wewe unakusanya, wao wanachukua tu. Mshanifahamu vizuri eh? Sasa huu unakuwa ni mtihani. Sasa sisi tutafanya dua ya pamoja.
Kijua chenyewe kipigiwe dua, kikweli sheka aje hapo Ombe angalia macho yako.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufungulieni na majambo yatakaa sawa. Shekhe, sogea hapa kidogo. Hapa hapa. Bismillahir. Unaitwa nani shekhe?
Jumanne
Jumanne Othmani bin Affani, mashallah. Jina la pili la baba ni jina la sahaba. Ni khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa tatu. Kwa ajili hiyo tutakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu na inshallah Sheikh Jumanne, Mwenyezi Mungu atakushika mkono, haya maumivu madogo yaliyobaki pia na yao yataondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fungua macho yako. Yale maumivu yaliyobaki yamepotea.
amepotea.
Watukufu wa Islam, mimi nawaambieni jambo moja.
Haya majambo mtu asije akasema, mara nyingine anaweza kusema shehe au shehe tufanyia kini macho shehe. Sallu ala nabi. Watukufu wa Islam kokote pale duniani mlipo, hii kauli napenda kuitumia kokote mahala popote nikiwa katika shughuli zangu hizi, kuwaondoa hofu nyinyi watazamaji. Wallahi wabillahi watallahi, kama hawa ndugu zetu nimekuja mimi nimefanya mazingaombwe ili lengo nipate kuingiza pesa, Mwenyezi Mungu aniangamize. Kama nimekuja kwa lengo tu kilillahi taala, natumia maneno ya Allah subhanahu wa taala, Mwenyezi Mungu anisimamie, sifanyi mazingaombwe. Na kama hapa pia nimempanga mtu mimi ananijua, nimemwambia kaa pale, ukifika ongea kauli ya uongo, pia namwomba Allah niangamize kwa uongo huo. Lakini kama natumia kweli maneno ya Allah, sijampanga mtu, situmii mazingaombwe, situmii ushirikina wowote, bali natumia maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anisimamie katika jambo langu hili, iwe ni sababu ya kunyingiza peponi. Mbona msemi ami mashehe? Maana kuna watu wanatumia kivuli cha dini kwa ajili ya maslahi yao, yani hujifanya ana miujiza mwingine, hujifanya ana karama mwingine, kumbe chini ya kapeti anatumia ushirikina na uchawi. Sasa sisi hatutumii uchawi, au nasema mimi situmiwi kitu chochote, natumia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Mungu alivyosema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwamba tumeteremsha Qur'ani hii ni shifaa ya kweli. Qur'ani ni shifaa ya nini? Ni shifaa ya kweli. Shekhe, nakuuliza tena, macho yalikuwa mbali bado yapo? Hamna. Mwenyezi Mungu akujaze kheri, awafungulie majambo yenu, na haya macho tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yasirudi tena. Hapa tutamalizia na aya hii ya shifa, insha Allah Taala Mungu atakushika mkono, hayatarudi tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ana sabab ashifa min indika. Ya Rabbi ana sabab shifa min indika ishfi hadha abdika biidhnika alana ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Shekhe, hebu tuambie, uwepesi hujazidi zaidi? Umezidi kidogo. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Shekhe, yale maji shekhe lete. Tulisema matatu, lakini kwa sababu ni mgonjwa wa macho pia, chukua haya maji, utaendelea kupaka kichwa kizima, utachukua mengine utatia kwenye macho, na Allah subhanahu wa ta'ala atakushika mkono Sheikh Jumanne, hii hali itatoweka moja kwa moja, na msisahau kutuombea dua. Sawa sawa jamani. La mwisho sisi tutasoma dua ya pamoja kwa ajili ya ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awafungulie riziki na awafanyie majambo yenu kwa wepesi na atie baraka katika kipato chenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa maneno yako. Ya Rabbi, tunakuomba wafungulie waja wako hawa riziki iwe kubwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba wanafamilia hawa wana majukumu mbalimbali, Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi kwenye riziki zao. Kama kuna mtu kachukua bajaji au pikipiki ya mtu, ya Rabbi mpe riziki apate chombo chake mwenyewe. Ya Rabbi tunakuomba kama mtu ni chombo chake mwenyewe umjalie apate mbili zaidi kwa kupitia chombo hicho. Umuondoshe mtihani katika chombo hicho, kisiwe kila siku spana mkononi. Mwenyezi Mungu ujalie chombo hicho kiwe chenye manufaa na yeye, wala kisiwe chenye hasara na yeye. Ya Rabbi tunakuomba kwa utukufu wako, sisi ni madhaifu wote tuliokupo hapa, wewe Allah ndiyo mkamilifu usiangalie madhaifu yao, tunakuomba wape ile riziki wanaoikusudia katika maisha yao. Wakipata riziki nzuri, hata wewe ya Rabbi watakukumbuka kwa kheri, hata ibada itapatikana. Mwenyezi Mungu tunaomba kwenye hilo uwafungulie kijiwe chao hichi, sisi baada ya kuondoka basi pafunguke kwenye riziki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Allahumma iftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fi kama tuhibbu wa tarda fa innaka khairur raziqin birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa. Ndugu zangu, sisi tunashukuru, Mwenyezi Mungu awajaze kheri,
Karibuni tena jamani. Sheikh, karibu bwana.
msitusahau kwenye dua. Mashallah. Sheikh, kichwa vipi?
Hapa fresh.
Kabisa. Mashallah. Mwenyezi Mungu azidishie kheri jamani. Tuko pamoja. Sheikh, macho vipi? Fresh. Mwenyezi Mungu asiarudishe tena inshallah. Ayatokomeze moja kwa moja. Basi inshallah sisi tunaingia hapo. Tunaingia hapo, tukitoka tutaelekea na msafiri.
Wetu inshallah. Barakallahu fihim. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa hapa kwenye kijiwe hichi cha boda boda mtoni hapa kwa Kindanzi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya hapo mwalimu, tunaona ukiwa pale mtoni kwa Kindande, mtazamaji ameweza kuliona hili ambalo limefanyika pale, madereva hao bodaboda wengi macho yanakuwa yanawasumbua, na umeingia pale na maji maalum yale maa ushifa, tumeona ulikuwa na baadhi yao unawekea kwenye macho. Labda hili tukio mwalimu ulielezee kwanza kidogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake na utukufu wake, akatujalia sisi wanyonge miongoni mwa wanyonge tukawa tunayafanya haya majambo.
Naam. Naam. Tayib.
Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu na ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Shemungia, nikitaka kukuambia jambo kwamba kuna watu wajuzi na wanafahamu na wana muda na wana nafasi.
Sawa sawa. Lakini na wewe si mjuzi pia.
Mimi katika fadhila za Mungu tu kidogo haizonipa ala kulli hali, lakini sisi tukaamua kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa uchache wake, tukawa tunapita mtaani kwa ajili ya lile jambo.
Tayib.
Kiufupi watu wanapoa kwanza, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anayewaponyesha, lakini mimi ni sehemu ya sababu, yani kwamba mimi kuwa asbabu ya wale watu kupona. Mwingine namwekea tu yale maji anapoa, mwingine amsomea bismillahi moja anapoa.
Anapoa.
Hii nasema hadha min fadli rabbi, hii katika fadhila za Mola wangu ambazo amenipa.
Tayib. Za Mwenyezi Mungu.
Na isitoshe kwamba haya maushifa humu kuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamepigwa kisomo ndani ya siku 3 mfululizo. Shekhe, maji haya si kwa macho tu, maji haya si kwa nini? Si kwa macho, hata kwa majambo mbalimbali.
Si kwa macho.
Mshanifahamu. Mtu akiyatumia haya maji Mwenyezi Mungu anamshika mkono. Na maji haya ufanyaji wake wa kazi kama ulivyoona namna vile kwa mara moja, yani haichukui time.
Kwa mara moja, kwa mara moja.
Hata kama mtu ana macho anamkeleketa kama mchanga, sijui nini sijui nini, ukimtia haya maji biidhnillahi alkarim, muda huo huo yanabadilika, yanarudi katika hali yake. Kiufupi nasema kwamba Qur'ani ni shifa na sisi tumeyasomea maji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa mtu anaweza kujiuliza kusema iwaje bismillah moja na maji muda huo huo tu, yani hata ile kusema mtu asikilizie siku ya kwanza, siku ya pili, hii mimi siwezi tena kuidadavua zaidi na baki tu kuangalia.
Tayib.
Ni katika fadhila tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia kwenye mitandao hii ya kijamii, ni mwanzo tu wakati nafungua kipindi nimekuelezea tu kwa uchache, lakini pia nikaliacha tukio kwanza ulione la pale mtoni kwa Kindande, jinsi ambavyo shughuli nzima imefanyika pale. Hawa madereva wa bodaboda tuite hivyo almaarufu, wengi ni waathirika wakubwa sana wa macho. Na umefika pale, je, ulipigiwa simu maalim katika hichi kipindi cha tiba kwa jamii ama imekuwaje ukafika eneo lile?
Sisi hii tiba huwa tunafanyaga yani tuna siku special huwa tunapita mtaani.
Naam.
Inaweza kuwa mara nyingine mwezi mara moja, siku zile ambazo tuko na nafasi sana tunaweza tukafanya kwa wiki, tunapita mara moja. Kwa kweli pale mimi sikupigiwa simu, na we mwenyewe utakuwa shahidi katika hii clip ulipoiona pale, nikawauliza, je, mwanifahamu?
Ndio.
Akasema sisi bana hatukujui, kukujua kwetu kwenye mitandao tu basi tunakuona, lakini kukuona hivi hatukujui.
Ni kukuona kwenye mitandao.
Mimi pale sikupigiwa simu, na hiyo ni ada huwa naifanya, yani kwamba nakwenda popote pale.
Sawa sawa.
Ni kama tulivyofanya pale, tulikwenda tu tukawasalimia, tukawaomba, je jamani tuna hili na hili, mpo tayari? Wakalipokea na sisi tukawasaidia kwa kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani alivyotuwezesha. Kiufupi sikupigiwa simu na mtu yeyote. Naam.
Na labda tu kwamba wanaweza kusema labda kuna gharama mwalimu, labda sisi tuko Vikindu ama sisi labda tuko Tegeta mwalimu, tumekuona kwenye mitandao mwalimu, na sisi pia ni waathirika wakubwa labda wa macho ama migongo muda mwingine mwalimu, tunakuomba hili unalipokeaje labda?
Sasa kwa watu ambao walikuwa mbali, kwa sababu sisi tuna sehemu ya tiba na tunafanya masala ya tiba na kuna gharama pia huwa tunazifanya, japo sio kubwa, hata sadaka kidogo, lakini hili linakuwa ni bure.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio maana unakuta halina saa, halina simu, halina Yani time kusema kwamba labda mtu atatueleza muda fulani, tunakurupuka tu kokote pale sisi tunaingia. Lengo na makusudio, hatutaki msongamano. Ukishalihadisia kwa hali watu wanaoiona, Sheikh, unaweza kukusanya umma mzima mkubwa, afu huduma yenyewe ikawa ndogo, wengine wakakosa. Sisi tunawashauri wale ambao wao watakaohitaji wanaweza wakafika Ummu Shifa, mshanifahamu, au wakamuona Maalim Shabani na wao wakashughulikiwa. Lakini hii ni wawekee watu wazi, sisi siku yetu ya tasadduq inakuwa ni hii, tunajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana pale hatukuuza wala hatukuchangisha chochote wala hatukuomba chochote.
Moja.
Tunatia mafuta kwenye gari wenyewe, tunakwenda wenyewe kwa gharama zetu, na bali tunawapa watu yale maji pia bure. Hii ni siku special, inakuwa ni siku ya sadaka kwa ajili ya waja wa Allah, na hatuchagui dini wala kabila wala rangi. Sisi yoyote tunayekutana naye tunampa yale maji na tunamfanyia dua.
Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia hili kupitia Riyadh Online TV, lakini bila kusahau Maalim Shabani Online TV, kwa pamoja tukiwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba haya majambo yanakuwa yanaendelea. Maalim, tukio hili ambalo limefanyika jana pale kwa Kindande, tulimuona pia ndugu yetu Riyadh kutokea kule visiwani Zanzibar akiwa bega kwa bega na Maalim Shabani Online TV kuhakikisha kwamba jambo hili linawafikia. Labda kipi kilisababisha mpaka ndugu yetu huyu Riyadh TV kuja huku Tanzania bara,
Alhamdulillah, hili jambo nakumbuka tushali kulifanya hata kule Zanzibar Misiwani, lakini ndo majambo ya kiufundi.
visiwani Zanzibar?
Hivi ni vyombo unaweza ukafanya kikapotea, unaweza ukafanya ikajifuta yenyewe, kwa sababu ni chombo ambacho anatengeneza mwanadamu.
Sawa sawa. Ndio. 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 Taibu.
Tulifanya kule na alhamdulillah, mwenyewe aliona kwa macho yake, umeshanifahamu vizuri, akasema Mwalimu Shabani nitakuja.
Hukuwahi kufanya naye hapo nyuma labda vipindi hivi?
Mara moja tulifanya na ndio hiyo hiyo yeye mwenyewe aliona na hizo habari akavutiwa nazo, na yeye ndo alikuwa mwenyeji wangu, aliniambia twende hapa, twende pale, twende kule.
Akavutiwa nayo zaidi.
Tulifanya hivyo vitu walilahi, lakini Mwenyezi Mungu hakukadiria vile vitu kuwa hewani, kwa sababu hivi ni vyombo, tunarudi pale pale, anavitengeneza mwanadamu. Anakosea mwanadamu ambaye mwenye akili timamu, sembuse chombo kinaweza kikapoteza dira. Umeshanifahamu vizuri. Ala kuli hali ilikuwa ni hivyo, lakini ndo akaamua tena kuja. Na yeye aliniambia nitakuja, na walilahi alhamdu, Mwenyezi Mungu kamleta. Ndio tukawa tupo naye katika masala haya ya kuchukua hivi vipindi, na pia Mwenyezi Mungu amjaze kheri, ampe umri mrefu, na tunamuombea dua Mwenyezi Mungu amfikishe mbali zaidi, maana shekhe ni majambo makubwa kujitoa shekhe, ni kunahitaji moyo na kunahitaji subira.
Ndio. Na mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, haya ndiyo Maau Shifa ambayo siku ya jana yaliweza kutolewa bure na Maalim Shabani kupitia Maalim Shabani Online TV, lakini pia bila kusahau Riyadh Online TV, kwa pamoja tukiwa tumeshirikiana kuhakikisha kwamba yawezekana hata wewe ukaona mojawapo ya matatizo hayo ambayo umeona mwanzo wa clip hii, bila shaka inawezekana likawa limekugusa. Maalim, kuna watu wanaguswa na matatizo kuja kituoni pale Ummu Shifa Chamazi kwa Magimba, wengine labda hawapajui, wanafuatilia mitandao ya kijamii kupitia Riyadh Online TV ama Maalim Shabani Online TV, watafikaje hapa
Sisi kokote vile watakapofuatilia katika mitandao hii ya kijamii, ama wakifuatilia kwa Maalim Shabani Online, wakifuatia Riyadh TV Online, kule namba ni hizo hizo 0625 57 52 72.
mitandao hii ya kijamii? Ndio TV. Naam, naam.
Hizi namba zinapatikana hata kwa WhatsApp. Na niwaombe tu watazamaji, yale majambo tunayafanya sisi kilillahi na hatufanyi ushirikina. Kama utaona kwenye ile clip, mimi niliapa kiapo kizito sana.
Tayib.
Niliwaambia watu kama mimi nawadanganya watu, kama nafanya mazingaombwe, kama ninafanya ghushi, eli mradi watu niwavutie tu kwa kutaka pesa, nilisema Mwenyezi Mungu aniangamize, sifanyi mazingaombwe. Na kama nimempanga mtu aongee urongo pia, Mwenyezi Mungu anishughulikie, kwa sababu nitakuwa natumia dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata maslahi ya kidunia, kumbe unatumia urongo. Sasa mimi niwaambie tu kwamba yale majambo ni kweli na si ushirikina, na yeyote atakayevutikwa na hiki akanihitaji, basi kupata ile tahqiqi, maana kwa hili unaweza hata matapeli pia wakapitia mlango huu, mtu akajigeuza mtu Maalim Shabani huko, maana mimi ndio Maalim Shabani au mimi nipo chini ya Maalim Shabani, mkanitaka kadha kadha, watu hawashindwi.
Na sisi tunayo, na sisi tunayo. Sawa sawa.
Mimi nakuomba ndugu mfuatiliaji wa chaneli hizi, piga video call, piga kwa namba hiyo 0625 57 52 72, piga video call kwa hakiki ndio Maalim Shabani mwenyewe, ataniona pale, atahakiki asema yeye huyu ndio mwenyewe.
Video call ambapo ataiona sura yako mwenyewe.
Na namba huwa zi mara mbili mbili, namba moja ikawa inatumika huku, ikatumika huku, inatumika huku, hapana.
Inatumika huko.
Mmeshanifahamu? Na lengine kwamba watu wajitahidi kufuatilia kwa kina, kwa sababu mtu anaweza akaichukua klipu kama ilivyo akaitia kwenye chaneli fulani, akatoa namba afa akaweka namba zake. Uwezo huo watu wanao. Umeshanifahamu vizuri eh? Tunasisitiza piga video call. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuafikisha kukutana na Mwalimu Shabani mwenyewe. Ala kuli hali Mwenyezi Mungu atakushika mkono kwa haja yako hiyo ambayo Allah amekutahini, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea kwa uwezo wake.
Wa shukrani. Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, nimalizie tu kwa kusema haya ndio Maau Shifa, maji ambayo yamefanywa visomo takriban siku 3 mfululizo, na ndio maji ambayo umeona katika tukio lililopita, tukio la jana pale Mtoni Mtongani kwa Kindande, maji haya yakiwa jinsi gani ambavyo yanafanya kazi yake. Endelea kufuatilia Maalim Shabani Online TV, lakini bila kusahau Riyadh Online TV kutokea kule visiwani Zanzibar, kwa pamoja wakiwa wanashirikiana kuhakikisha kwamba jambo hili linakufikia wewe kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie tu, tiba kwa jamii. Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tuko hapa Mtoni kwa Kindande, ambapo katika kijiwe hiki cha bodaboda, lakini pia akiwa amechanganyika na bajaji, tumewakuta hawa akiwa ametupokea vyema, lakini pia Maalim Shabani akiwa amefika hapa ameweza kutoa maji maalum haya ambayo yanafanyiwa dua takriban siku 3 mfululizo, maji yanayotibu maradhi ya kichwa, lakini pia maji haya yanatibu maradhi ya macho kwa wale ambao labda wana uono hafifu ama wale ambao labda macho yao na kitu kama mchanga hivi. Lakini huyu ni mmoja wa watu ambao kufika tu hapa ametupokea yeye, akatukaribisha kijiweni hapa na jina lake anaitwa Hamisi, kama hivyo ambavyo ulisikia mwanzo kabisa wakati tunalianza hili. Labda Mwalimu Hamisi, nikija kwako, umetupokea vyema hapa.
Naam.
Kwanza ugeni huu uliupokeaje kwako pindi tu ulipotuona?
Ni kweli niliupokea kwa furaha baada ya kutuombea dua.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yetu iko vizuri kabisa.
Na umeeleza tatizo lako, Maalim Shabani akawa amelipokea na pale pale akakufanyia dua kidogo, kukupa maji na kukwambia sasa unajisikiaje. Umeelezea hali halisi. Labda kwa faida tu ya watazamaji ambao wanafuatilia hapa Riyadh TV, lakini pia bila kusahau Maalim Shabani Online TV, wanataka kauli yako, ni ya kweli uliofanyiwa ama si ya kweli?
Ni ya kweli niliyofanyiwa na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watu ni wengi ndani na nje ya nchi ambao wanafuatilia mitandao hii ya kijamii kupitia Riyadh Online TV, lakini bila kusahau Maalim Shabani Online TV. Nini unawaambia kwa kauli yako sasa?
Anawaambia wafuatilie, wamuone Sheikh Shabani aweze kuwasaidia kwa maombi, kwa dua, kwa kila kitu.
Mtazamaji ambao unafuatilia mitandao hii ya kijamii, nikwambie tu hapa ni Mtoni Kindande ambapo tumefika katika kijiwe hiki cha bodaboda na bajaji. Tumepokelewa vyema, mwalimu hapa ameweza kutoa maji. Huwa tunagawa maji matatu, lakini huruma alionayo mwalimu baada ya kuona matatizo ya macho kwa vijana wengi, hususan kazi hizi za kuendesha pikipiki, nadhani unafahamu wengi hawavagi miwani, kwa hiyo macho yanaathiriwa sana na vumbi, na ndio tatizo kubwa ambalo sisi tuliweza kulikuta hapa. Mwalimu ameweza kuwasaidia, lakini pia kwa kauli zao umeweza kuwasikia. Nikushukuru kuweza kuungana nasi. Endelea kusubscribe Riyadh Online TV ama Maalim Shabani Online TV kutokea hapa Mtoni kwa Kindande. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabillahi taufik. Endelea kuangalia.